Unajua kwenye mechi ya leo ya Simba na Yanga ni rahisi sana Yanga kushinda kuliko Simba kushinda kwa sababu ya ubora ambao Young Africans wanao. Yanga wana kikosi bora sana kuliko klabu ya Simba na ndio maana nawapa nafasi kubwa ya kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Simba. Ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja kwa Young Africans kuanzia golini mpaka kwenye eneo la ushambuliaji na ukilinganisha na quality ya Simba kuanzia golini mpaka kwenye eneo la ushambuliaji, unakuja kurealize kwamba Yanga wana timu ambayo ina uwezo wa kushinda hii mechi hata kama itachezwa leo, ichezwe tena kesho, ichezwe na kesho kutwa. Yaani hata kama Yanga atacheza na Simba siku tatu mfululizo, bado kuna possibility kubwa ya Yanga kwenda kupata ushindi. Ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kiliifunga Simba msimu uliopita mara mbili mfululizo, mara ya kwanza akipigwa goli 5, alafu mara ya pili akapigwa goli 2, kikosi ni kile kile ambacho kiko Young Africans. Na plus pia kuna wachezaji wapya ambao wameingia. Manake Gamondi hata kama atatumia wachezaji wake wale wale ambao wametumia msimu uliopita, bado ana uwezo wa kushinda mechi dhidi ya Simba. Na bado ana wachezaji wapya ambao wameingia kama kina Duke Abuya, Clatous Chota Chama wapo, ni wachezaji ambao ni wa daraja la juu sana, ambao ukiunganisha na wachezaji wa msimu uliopita unakuja kupata kikosi ambacho ni heavy, ambacho kina uwezo wa kushinda mechi yoyote ile. Na sasa hivi unajua hatulinganishi Yanga na Simba peke yake. Yaani sasa hivi Yanga hata ukipeleka ikacheza na Mamelodi, hata ukipeleka Yanga ikacheze labda na Al Ahly, hawezi kupata wasiwasi, wala Yanga kushinda haiwezi kuwa jambo la kumshtua mtu. Ni jambo la kawaida ambalo kila mtu atalichukulia kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Young Africans. Simba wamefanya maboresho makubwa kwenye kikosi kwa kuingiza wachezaji wengine ambao ni nyota, lakini bado ukiangalia quality yao na wachezaji ambao wako Yanga bado unaona kuna tofauti kidogo ya ubora, lakini pia wanahitaji zaidi muda. Mfano mtu kama Jean Charles Ahoua ni namba 10 mzuri sana, ameingia kwenye kikosi cha Simba, lakini ili aweze kumatch ile quality ambayo wanayo Yanga, ina maana inabidi aweze kuperform walau kwa asilimia 70 mpaka 80 ya uwezo wake, kitu ambacho kinahitaji zaidi muda, kwa sababu ili mchezaji aperform kwa asilimia 70 mpaka 80 ya uwezo wake inabidi timu iwe na muunganiko mzuri. Lakini ukitazama Simba bado haijawa na muunganiko mzuri. Manake kwa hawa wachezaji ambao wapo Simba, ili waweze kwenda kuifunga Yanga inabidi hawa wachezaji waweze kuperform kwa ubora wa hali ya juu, walau kila mtu acheze kwa asilimia 80 ya uwezo wake, ndo wanaweza kwenda kuwafunga Yanga. Lakini kama itatokea wasipo perform zaidi ya asilimia 70 ya uwezo wao, itakuwa ni ngumu sana kwenda kuwafunga Yanga kwenye mchezo wa leo.